Wachezaji wa kigeni wamesaidia kwenye timu zetu?
Bado kuna changamoto kubwa sana, kwa sababu msingi wa kuruhusu wachezaji wengi wa kigeni kuweza kusajiliwa na vilabu vyetu ni kuvipa nguvu ya kwenda kushindana kwenye michuano mikubwa barani Afrika na kufanya vizuri. Kwa kutazama performance na matokeo ambayo timu zetu zimepewa, sidhani kama tunastahili kuwa na wachezaji 12 kusajiliwa kwenye kila timu wachezaji wa kigeni, kwa sababu sisi tuna changamoto moja, hatupati top top players hao wa kutoka nje, kwa sababu bado havina msuli mkubwa, miundombinu na pesa pia za kuweza kusaini wachezaji wengi ambao wana quality ile ya kwenda kupambana barani Afrika na kufanya vizuri.
Miundombinu.
Matokeo yake tunasajili wachezaji wengi sana wazee, tunasajili wachezaji wengi sana ambao muda wao umepita, kwa sababu sisi tunataka kupata wachezaji wa bure ambao hawana mikataba. Tuna wachezaji wachache sana wa kigeni ambao wamesajiliwa kwa klabu zetu kwenda kuvunja mikataba ya wale watu. So ushauri wangu kwa matokeo haya tuliyoyapata ni bora tushushe namba, tubaki walau na wachezaji 6 au 5 wa kigeni kuliko kuwa na kundi kubwa la wachezaji wa kigeni ambao sioni kama wanavisaidia vilabu vyetu kwenda mbele.
Au muda ulikuwa mfupi, bado hawaja blend vizuri na mazingira ya timu zetu.
Inawezekana ikawa sababu, lakini utarudi nyuma kidogo, wako wachezaji ambao wana season 2 3 wako hapo Tanzania, watakuja kublend lini? Wako watu hapa. Kwa hiyo kama msingi wetu ulikuwa ni kuleta wachezaji wengi wa kigeni ili waje wavisaidie vilabu vyetu vikafanye vizuri Afrika, kitendo cha kutolewa timu tatu, tumebaki na timu moja, na hata hao Simba wenyewe ambao wamebakia, ipo pia sehemu kubwa ya wachezaji wao wa kigeni ambao sio quality, sio msaada kwenye timu.
Wengi bado. Wangekuwa ngapi kwa mfano?
Kwangu mimi maximum ni 6. Nadhani tungerudi kwenye wachezaji 5 au 6 ili tuvipe nguvu hivi vilabu ya kuweza kujichanga changa, badala ya kulipa mishahara wachezaji 12. Ni bora waandae hilo fungu la kupata wachezaji walio bora